Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimalize jambo moja kabla sijakukaribisha ambalo linahusiana na uwekezaji. Tanga kuna eneo katika kata hii ya Maweni na kata ya Masiwani walifanya tathmini ya EPZA. Wananchi walifanyiwa tathmini, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwaka 2010, hawajalipwa. Wananchi hawajui cha kufanya, hawajui cha kuendeleza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaomba tufikishe kilio chetu kwako. Wizara ya Viwanda na Biashara watuambie wanataka haya maeneo au hawataki, ili tuweze kufanya shughuli nyingine. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunashindwa hata kupeleka shule ya msingi au maji katika maeneo hayo ya EPZA kwa sababu hatujui kinachotakiwa kufanyika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hicho ndio kilio chetu kikubwa ambacho kinahusiana na uwekezaji. Kilio cha pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini sio jukwaa hili, ni suala la fidia ya wakazi wa Tanga walioathirika na ujenzi wa barabara ya Tanga Pangani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwananchi wa kawaida ukimwambia Tanga Pangani inajengwa kwa fedha za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa hiyo sheria ya Tanzania inatumika, hamlipwi fidia. Lakini wenzao hao hao waliofanyiwa tathmini Pangani Bagamoyo wamelipwa fidia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hatuwatendei haki watu wa Tanga mjini, hatuwatendei haki watu wa Tanga mjini. Matokeo yake inaonekana Aweso amefanya vizuri, Ummy Mwalimu ameshindwa. Kumbe ni sera mbili tofauti. Mwananchi hawezi kujua Tanga Pangani ni GOT, Pangani Bagamoyo ni fedha ya African Development Bank, kwamba African Development Bank mwananchi amevamia, hajavamia, lazima alipwe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaomba sana, imegusa kata 8 za jiji la Tanga. Tunaomba sana kilio chetu hiki ukipokee, hata kama sheria inakataa basi hata wapewe tukifuta machozi watu hawa wakaanze maisha sehemu nyingine.
Eneo la EPZA ambalo Wizara ya Viwanda na Biashara ilichukua maeneo mengi, sio Tanga tu, nchi nzima, na mengine hayatumiki. Ili tulishamwambia Mheshimiwa Waziri afanye sensa maeneo hayo anayoyataka achukue, na kama fidia alipe, asiyoyahitaji ayarudishe, wananchi waendelee na kazi yao. Kwa hiyo hili nitakupa majibu. Mbili, Mheshimiwa Mbunge, umezungumzia fidia ya barabara ya Wanatanga kwa barabara kutoka Tanga mpaka Pangani. Ile ya Pangani kupitia Sadani kwenda Bagamoyo wameshalipwa. Unauliza kwa nini Tanga? Tanga panani? Tanga kunani? Mheshimiwa Mbunge, swala fidia pamoja na sheria yake iliyopo, ngoja nikaangalie eneo hili kuna sheria gani hiyo inayokwaza Wanatanga kulipwa. Kama Pangani kwenda Bagamoyo wanalipwa, kwa nini Tanga Pangani wasilipwe? Haya tutalazimika kuja kutoa majibu, na wala si wewe tena, bali serikali ije iseme kule kwa Wanatanga. Wewe kama mbunge kazi yako umeshaifanya ya kufuatilia hili, waziri anajua na mimi nimesikia, dada yangu Odo, mwisho na kwenda kushughulika hili uwe salama zaidi. Wanatanga, kama kuna jembe hili, kama ndio jembe hili. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, kuhusu fidia utapata majibu na EPZA nayo utapata majibu.